ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام التامان الأكملان على أشرف المرسلين سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وبعد، أشكر الله سبحانه وتعالى, Allah ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema, na sala na salamu ziwe juu ya kiongozi wa umma huyo mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, aliyesema kwenye maneno yake matukufu, mbora wenu ni yule ambaye aliisoma Qur'ani naye akaisomesha. Baada ya hayo, kunako siku yetu hii ya leo, sawa na tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, sawa na ratiba ambayo tunayo kwenye shule letu hili pendwa la Madrasatil Hussein, leo ni siku ya kutangaza au kufunga masomo kwa wale ambao tuliokuwa nao mwaka mzima hapa wanafunzi. Hivyo insha Allah, kabla hatujazungumza mengi, ni vizuri na ni jambo la kupendeza tufungue kikao chetu kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe kijana wetu Musa Abe aje tusomee ma tayassara lahu, yale machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyemjalia kuhifadhi.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Kwa wale ambao tuliojaliwa kujumuika kwenye sehemu hii, nimuombe kiongozi wa wana madrasa, ndio kiongozi wetu sote, aje neno fupi la kupokea waliohudhuria kwenye sehemu hii, pia na wanafunzi ambao waliojisumbua kwa mwaka mzima wa masomo 2025 2026 kuwa katika shule hili. Hivyo kiongozi, fursa ni ya kwako ya kuja kupokea wazazi na neno fupi kwa wanafunzi ambao Uliojazana mbele ya macho yako. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa binasta'inu ala udwana ila ala dhalimin wa ba'd. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi din, amma ba'd. Ndugu watukufu waheshimiwa, tunapenda kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada na rehma zimiminikie, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimwendee pia pamoja na wake zake, masahaba zake na wale waumini ambao watakayekuwa tayari kumfuata hadi siku ya mwisho. Na bila shaka twamwomba Allah tujalie atuweke miongoni katika hao waliofuzu. Kwa niaba ya komiti ya Almadrasatul Hussein wanazitoa shukurani nyingi za dhati kuona kwamba wazazi mmejinyima muda na kuziacha shughuli mbalimbali, pia na kuziacha familia na kuja kuitika wito huu ambao ndio litakalotusaidia mpaka hapo Kiyama, kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sifa ya waaminifu na kusema kwamba mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na wala msifi hali ya kuwa nyinyi ni waumini, ima nyinyi ni Waislamu. Kutokana na jambo hili ambalo mmelitekeleza na kuweza kuitika wito, komiti inatoa shukurani nyingi za dhati, na Mwenyezi Mungu akulipeni kwa juhudi na pia kwa kuweza kushirikiana kwa kuweza kuitangaza Al-Qur'an, maana hiki ndio kitabu ambacho kitachotusaidia huko mbele ya safari, kwa sababu haya maisha tuko hapa duniani ni maisha ya kawaida, na kuna maisha ambayo ya barzakh ni maisha mazito, ndio maisha ambayo yatakayoambatana na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa wazazi kututumia watoto na kuja kuisoma Qur'an, na Mwenyezi Mungu atakulipeni. Na kama mnavyoona wanafunzi kwa kweli wanajitahidi, sio kama ilivyokuwa katika mwaka wa 2025, mwaka 2024, lakini katika mwaka wa 2026 kwa kweli watoto wamejitahidi, tena wanajitahidi. Tutoe pongezi kwa walimu na pia tutoe pongezi kwa kiongozi wa madrasa ambaye ni mudir Mwalimu Sadi kwa kazi kubwa ambayo wanaitekeleza kwa ajili ya kuweza kuitangaza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutapenda tu tuzidi kuweka nguvu, na watu ambao watatusaidia sisi kwa kuweza kutupa nguvu ni wazazi. Wazazi itabidi watoto mwe mnawakemea kwa kila wakati. Anapofika nyumbani mtoto asiingie katika mambo ya kipuuzi, mshurutishe mtoto awe anaswali, mshurutishe mtoto awe anaisoma Qur'ani, kwa sababu hili ndio tutaulizwa mbele ya Allah kwa vile ambavyo tulivyovichunga. Kwa hiyo tu ni kuombeni dua pindi tutapokuwa tumefikia tamati katika shughuli zetu hizi, Mwenyezi Mungu aweze kuwarudisha nyumbani kwa usalama bila matatizo, na tuwaombee watoto dua ili waendeleze, tuendeleze juhudi ili kuweza kuitangaza kitabu hiki, maana kwa hao watoto ndio patatoka maimam, ndio patatoka mashekh, na hawa ndio ambao watakuwa wanaubeba huyu mji pindi tutapokuwa tumeondoka sisi, tukiwaacha wao, sababu mji huu hivi sasa unakwenda mpaka kwenye misikiti 15 kama ni 16. Sasa hii misikiti yote nani atakuwa imamu? Nani atakuwa shekh ambaye atakuwa anatoa hutuba? Kumbe ni hawa hao watoto. Kwa hiyo nitaomba wazazi tujitahidi tuweze kuwashurutisha watoto waisome Qur'an, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la khairi insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Hili ilikuwa ni neno la kiongozi wa madrasa na timu lake lizima. Baada ya neno hilo la makaribisho, tutawaomba pia wanafunzi ambao walioandaliwa kwa ajili ya kuwakaribisha wazazi, inshallah waweze kuja kuwakaribisha wazazi. Wanafunzi ambao waliandaliwa kwa ajili ya kuwakaribisha wazazi, Nuriati, Sifa, sogeni huku mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu tamani al-akmalan ala ashrafil mursalina Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ayuha al-aba'u wal ummahat, yus'iduna jiddan qabula da'wata asatidhana. Nas'alu Allaha an yaktuba lakum farhatan la tazula wa rizqan la yanqati'a wa du'aan mustajaba wa qalban mutma'inna, wa an yaj'ala yawmakum hadha mali'an bis-sa'adati war-ridha. Wa nashkuru asatidhana ala badhli juhdihim wa ta'limina wa tarbiyatina ala ma yuhibbuhu Allah, sa'ilina al-maula an yub'ida anhum al-balaa wa yarfa' sha'nahum bil ardi was samai. Wa akhiran nas'alu Allah an yazidana ilman wa an yarzuqana fahman. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hili ni neno la wanafunzi waliokukaribisheni wazazi, wakisema ya kuwa wamefurahishwa kwa kuitika wito ambao mlioitika. Wanakuombeeni dua kwa Allah, Allah wakubalieni dua zenu mnazoziomba usiku na mchana. Pia vile vile wakaonyesha ya kuwa wanaoshukuru pia na walimu waliojitolea jitihada kubwa ya kuwafundisha na kuwalea ili wamjue Allah na mtume wake. Pia wakawaombea walimu dua, Allah wakinge mbali na matatizo na Allah awape duniani mema. Wakamaliza wakijiombea pia na wao dua wanafunzi wote kwa ujumla, Allah wazidishie elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كيف تصلي؟ أنوي الصلاة وأكبر الله أكبر وأضع يدي اليمنى فوق اليسرى على الصدر وأقرأ دعاء الاستفتاء سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. بعد الاستعاذة والبسملة، معنى الاستعاذة والبسملة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقرأ سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأقرأوا سورة الأخرى لما تشاء. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاث مرات. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي وارحمني ثلاث مرات. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأقرأ سورة الأخرى لما تشاء. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاث مرات. الله سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي وارحمني. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Mara tatu. Allahumma anta salamu wa minka salamu wa barakta ala jalali wal ikram. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara 33. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Kama mlivyoona, tusema tunaandaa maimamu vijana, swala yote walihifadhi kichwani, maneno yote ya swala. Kumbe alhamdulillah, kwa wazazi nao ni watoto wa somo la kwanza wamehifadhi swala hivi. Kwa hilo kwa kweli tuna kwa shukurani kwa walimu na pia na nyinyi wazazi kuonyesha kama jitihada kubwa tunakuandalieni nyie wazazi. Kumbe nyumbani kama mzazi wa huyu Hussein yuko hapa tayari kisha kuwa na imamu nyumbani kwake, hata kama kuswali swala ya jamaa nyumbani, uswani salisha na anasalisha kwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio katika yale ambayo tunayo ni haya, tunayaandaa ni hayo. Ni baada ya kuonyesha swala alivyohifadhi kichwani, na si kuhifadhi kwa maneno tu, na hata kwa vitendo. Anaweza kapiga swala kwa vitendo yote mwanzo hadi mwisho. Huyo kijana ambaye mnamuona miaka yake ni kama miaka hata 10 hajazidisha, kama miaka 7 anza akawa nayo inshallah. Waonyeshe swala sasa kwa vitendo, kwete kwenye mswala.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salat, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kaifa tusalli? Anwi as-salata wa ukabbiru, Allahu akbar, wa adau yadi al-yumna fawqa al-yusra, على الصدر. وأقرأ دعاء الاستفتاء: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. بعد الاستعاذة والبسملة. معنى الاستعاذة والبسملة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقرأ سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأقرأ سورة الأخرى لما تشاء: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الركوع. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاث مرات. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي وارحمني. السجود. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأقرأ سورة الأخرى لما تشاء: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الركوع. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاث مرات. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السجود. الله أكبر. سبحان وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي وارحمني. السجود. الله أعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاث مرات. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله Salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahyayi wal mamati wa min sharri fitnati al-masihi ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara tatu. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta hadha aljalali wal ikramu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara 33. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Huyu kijana ambaye katuonyesha namna ya kuswali, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salati lam yamna'ahu dukhul aljannata illa almaut. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah kamsifu, anachosema Mtume ni wahi kutoka kwa Allah. Atakayesoma ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kama alivyotuonyesha kijana wetu hapa, kila baada ya swala ya faradhi hakuna kitachomziwia kuingia peponi isipokuwa kifo. Hadithi ya Mtume sahihi. Wazazi wengi na wengi waswaliji tunaswali na tunaondoka. Hivyo faida ya kuwaleta watoto shuleni nadhani tumeiona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasula man ata'ahu dakhala aljannata wa man asahu dakhala an-nar. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ninataka kuambieni kitu kimoja. Allah katambia alislamu nadhifu,
Uislamu ni usafi,
fatanadhafu, fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifu,
isafisheni, hataingia peponi isipokuwa msafi.
Alislamu nadhifu,
Uislamu ni Ni usafi.
Maana hadhihi alkalimat,
Maana ya haya maneno,
huwa anna dina alislam,
kwa kuwa dini ya Uislamu,
buniya ala nadhafati,
imejengeka kwa usafi,
bijamii anwaiha,
kwa aina zake zote.
Wahidun, nadhafatu aljasad, mithlu, alightisalu, walwuduu, wa tandhifu almalabis,
Ya kwanza, usafi wa mwili, mfano, kuoga, kutawaza, kufua nguo,
walbi'atu, bishakli am,
na mazingira, na kila kitu.
Ithnaini, nadhafatu alqalbi,
Ya pili, usafi wa roho, mfano,
mithlu, izalatu alkarahiyati,
ni kuondoa yale ambayo yanayokera, na husda, na kiburi,
walhasadi, walkibri, walijabi binafsi, wattaal,
na kujiona, na kujiweka juu, na mengineyo.
wakadhalik, Thalatha, nadhafatu alaf'al,
Ya tatu, usafi wa vitendo,
huwa alibtiadu an kulli anwa'i almaasi,
ni kujiweka mbali kwa kila aina ya maasi,
watawajjuhu,
na katika kujielekeza
nahwu taa, Fatanadhafu, nadhifu anfusakum,
kwa kumtii Allah. Jisafisheni, tengenezeni nafsi zenu.
Wa huwa amru min an-nabii sallallahu alayhi wasallam,
Ni amri kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
bi anna al-muslima,
kwa kuwa Muislamu, hapaswi,
la yanbaghi, an yakuna mutasakhan,
kuwa katika uchafu,
min baina al-awsakh,
miongoni mwa uchafu,
allati dhukirat sabiqan,
ambao uliotaja hapo mbele.
Walakin an-nadhafa,
lakini usafi,
juz'u min al-ibada,
ni kipengele miongoni mwa ibada,
walaysat ikhtiyara,
sio kwa hiari ya mtu.
Fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif,
hatoingia peponi isipokuwa msafi.
Tudhhiru, anna al-islama,
yanadhihirisha, kwa kuwa hakika dini ya Uislamu,
huwa dinu an-nadhafa,
ni dini yenye usafi, Uislamu wote unazungurukia katika usafi.
bimujmaliha, Nadhafatu dhahiru,
usafi wa uinje,
kaljasadi,
usafi wa kiwiliwili,
walmalabisi, walbi'a,
na nguo, na mazingira.
Nadhafatu albatinu,
usafi wa undani,
kaniyati safiyati, walqalbi safi, walkhuluqi alhasan,
nia nzuri, moyo msafi, na tabia nzuri.
Lidhalika yumkinu shakhs,
kwa hayo inawezekana mtu,
an yakuna nadhifa min alkharij,
aweza kuwa msafi wa uinje,
walakin yakunu mutasakhan fi alqalbi,
lakini akawa ni mchafu wa moyo.
Idha lam yakun dhalika kafiya,
ikiwa hivyo haitoshi,
mutalibu linsan,
inaomba binadamu,
an yakuna nadhifa almalu,
awe msafi wa mali,
kafardu rushwa,
kama vile kutoa rushwa,
walmalu alharam,
na mali ya haramu.
Bifili dhalik,
kufanya hivyo,
nuktabaru shakhsu,
mutabaru, huzingatiwa binadamu,
qad nadhafa nafsahu ruhiya,
ameshasafika kiroho.
Namna ya kumwandaa maiti, tutaanza kumuosha, kisha kumvika sanda, kisha kumswalia. Katika kumuosha kuna vipengele visita. Kipengele cha kwanza, tutaanza kumnyoosha sehemu zake za maunganishio. Kipengele cha pili, kumtoa uchafu tumboni.
Kipengele cha tatu, kumsafisha sehemu zake za siri nyuma na mbele. Kipengele cha nne, kumuosha upande wake wa kulia mbele na nyuma. Kipengele cha tano, kumuosha upande wake wa kushoto mbele na nyuma. Kipengele cha sita, tunamalizia na kumwogesha janaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kipengele changu ni kumvika sanda maiti ya kiume. Katika kumvika sanda maiti ya kiume tuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, tunatandika vitambaa vitatu. Kipengele cha pili, kitambaa cha upande wa kushoto tunachomekea kwenye upande wa kulia, na cha upande wa kulia tunachomekea upande wa kushoto, na vya kubaki tunafanya hivyo hivyo. Kipengele cha tatu, tunamalizia na kufunga kamba kwenye kichwa, kwenye miguu na kwenye kifua na kwenye magoti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kumswalia maiti ya kiume kuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, imamu asimame kwenye kifua chake. Kipengele cha pili, swala ya jeneza na takbira nne. Kipengele cha tatu, takbira ya kwanza Suratul Fatiha. Takbira ya pili kumsalia Mtume. Takbira ya tatu kumwombea maiti dua. Takbira ya nne tunajiombea dua na tunaombea Waislamu wote waliofariki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Watoke. Nendeni na maiti meza, chukueni maiti yenu mpeleke mkaizike. Ngoja, maiti wacha msalie, mwacheni hapo hapo. Naam, Faimu, hao ni watoto darasa la pili ndio wanakuja kusalia maiti. Kimu. Huyo ndio mama wao. Haya. Wewe sasa njoo hapa. Bukhari.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu Akbar.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب أبيض من الدنس، وأبدله دارا غير من داره وأهلا غير من أهله وزوجا غير من زوجه، وأدخله الجنة وأعذ من عذاب القبر وعذاب النار. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Kwa niaba ya walimu ambao wanaosomesha kwenye Madrasati Al-Husseini, kwanza moja tunazitoa shukurani kwa familia ya nyumba hii ambao waliofuata wasia wa kuendeleza shule hili. Mbili, tunazitoa shukurani kwa kamati ya wana madrasa kwa jitihada zenu ambazo mnazojitolea kwa ajili ya kuwatafutia walimu mshahara ambao mliokubaliana nao. Na tatu, tusitoe shukurani kwa wazazi ambao mnaotutumia vijana kuja kuweza kusoma. Hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja ambaye anayejitolea kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, iwe ni mchango wa fikra, iwe ni mchango wa pesa, iwe ni mchango pia hata wa nguvu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amkutanishe na mema yake awe huko akhera, na iwe ni sababu ya kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwekea wepesi kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa niaba ya walimu ambao tunasomesha kwenye Madrasati Al-Husseini, tunakuombeni wazazi, tunakuombeni wazazi ambao tunaochangia kulea kwenye shule hili. Kwanza, kabla ya maombi, tunawafahamisha leo tumefunga masomo, ila kesho milango itakuwa wazi kwa ajili ya encadrement de vacances. Kesho Allah akitujalia, milango itakuwa wazi kwa ajili ya encadrement de vacances ambayo tunaokipia watoto kwenye hichi kipindi cha vacances wako nayo ya kizungu. Kumbe masomo tutaendelea kwa ratiba ya vacances na si ratiba ya visomo kama kawaida yetu. Na hivyo programme tunasoma ni asubuhi saa 2 vile vile hadi saa 6, tunakwenda nyumbani saa 8 haturudi. Hilo programu ya vacances tutakuwa nayo inshallah. Bado watoto tutaendelea kuwa nao kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwapa mafunzo ya vacances. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wazazi tunaochangia kulea, walimu kama walimu tunajitahidi kulea watoto na kuwaelekeza kwenye malezi ya dini. Kinachobaki wanapokuwa wametoka hapa shuleni, wazazi mtusaidie nyumbani, wazazi mtusaidie nyumbani. Hivi tunasoma ni hadi saa 6 tunakwenda. Kawaida hapa shuleni kwetu kila mwalimu ana majukumu na watoto wake shuleni Na nje ya shule kwa ajili ya kulea. Hiyo ni muda wa swala. Mwalimu mkutana na mtoto anayesoma hapa aswali, kwa nini kwenda msikitini? Hatuko shuleni hapo, atawajibika kuonesha tunavyojitahidi kulea watoto katika malezi. Kuna hizi swala ambazo akiwa hapa shuleni, wazazi tunarudi kuwaomba, hasa wale ambao wana watoto wanawake. Unamtuma mtoto mwanamke ana nguo fupi, la siri tunaenda naye msikitini, silo tunaibika. Walimu mnafundisha watoto kusali na nguo fupi, hasa watoto wa kike. Mtoto mwanamke akija na nguo fupi tunamfukuza. Baadaye wazazi, mbona hii sina, tuna muda wa swala hapa, la siri ni lazima sote tuna tukaswali, walimu na wanafunzi. Wenye watoto wanamume, mtoto mwanamume anakuja na nguo imechanika juu ya magoti, hii sio nguo ya kuswali nayo. Wazazi mtusaidie kwa hili. Hili ni jambo la kwanza. Mbili, pia hata upande wa malezi, upande wa malezi, wazazi mtusaidie watoto wanapokuwa nyumbani, si hapa shuleni kwetu. Hapa shuleni kwetu kuna hadithi watoto wote wanaijua, sibabul muslimu fusuko, kumtukana Muislamu ni madhambi. Hatukubali tusi la aina yoyote, la maneno au la ishara, hatukubali hapa shuleni. Kunabakia nyumbani, mtusaidie wazazi. Kwa hapa shuleni hatukubali hicho kitu. Watu kutukanana tusi la aina yoyote tunawahukumu. Matusi ni makosa. Nyumbani napo ni aje? Wazazi mtusaidie haya, ili nyinyi ndio tunachangia kulea. Na la mwisho nimalize, wazazi huwa napenda kuwasumbua kwa kuwaitisha wazazi. Kuna wazazi wa watuitiki, ajua unamutia nini na haitiki. Mtoto kamwite mzazi, anaenda nyumbani, kesho anakuja peke yake. Kamwite mzazi, kesho anakuja peke yake. Mtoto ana nia kusoma, mzazi ndio habitaki. Kwamba mtoto shingine tena masomo usome. Wazazi tunakuombeni, ile jambo watoto lirevia tena. Mtoto tukamtuma mzazi, kuna sababu ya sisi kukuita, tuna sababu ya sisi kukuita. Kumbe jitahidi utuitiki. Tunakuitia nini? Tunasaidizana kulea, na kama mzazi hautoitika, mtoto tutamfukuza moja kwa moja. Na naomba viongozi wangu mniruhusu kwa hilo. Tubakie na watoto watano ambao tutasaidizana na wazazi kulea. Kesho kesho kutwa ionekana mtoto anasoma darasa la Huseni ana tabia na mwenendo ambao ndivyo sivyo. Hili hatutoliridhia na kulikubali. Huu ni ujumbe wa walimu wote kwa ujumla. Inshallah, baada ya haya kinachofuata ni kutangaza mapointi ya watoto inshallah, ili tuweze kwenda kufanya shughuli zetu zingine.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم.